Wakenya wote tunataka kutoa pole zetu kwa wale watu ambao wamekufa hapa leo jana usiku kitu saa, na tumeambiwa ni kati ya saa 9 asubuhi mpaka saa 11. Hii dunia ya Mungu hapa ni katika mahali walikuwa wanachimba gold. Gold ambayo imechimbwa bila sheria na chimba kwa haramu. Kuna investors wanajiita investors, sisi tunaita hawa wezi, tunaita hawa brokers, sababu hakuna sheria hata moja ya nchi ya Kenya wamefuata. Wanatuambia ati wametoka sijui North Eastern. Hatuna issue na Wasomali na watu ya North Eastern, ni Wakenya kama sisi. Sisi tuko West Pokot na hatukuchagua mbele ya Mungu tusaliwe hapa, tukapewa kwa neema yake mahali yetu huku. Sisi ni wafugaji, fuka ng'ombe, mbuzi, kondoo, ngamia na mali yote ambayo mwanadamu anahitaji. Na majirani yetu kamili hapa ni Waturkana, Wapokot. Hii belt inaitwa Turkwel Belt. Kwa mwaka zaidi ya 40 imekuwa ikiungua kwa sababu ya vita, bunduki haramu, risasi haramu, mambo yenye si safi. Lakini sasa kwa mwaka karibu 3-4 utulivu na amani imeingia, ndio mashule yamejaa hapa. Mheshimiwa Moroto ndio mjumbe, na kwa miaka mingi jirani yake alikuwa Mheshimiwa Lomunokol, mjumbe ya Kacheliba, na sasa ni Lote ndio yuko ndani ya hata sasa ni ya Turkana South. Lakini tumekuja, anaitwa nani siku hizi? Ariko, Mheshimiwa Ariko. Ariko wakati yangu nilipokuwa gavana, yeye alikuwa CEC Turkana County, CEC ya gavana Nanok. Hatukuwa na shida kabisa. Waturkana na Wapokot walikuwa wanakula hii mchanga hapa tu, wanatoa mchanga yao wakitumia kijiko na karaya, wakioshaosha mtoni hapa. Lakini watoto wao wote walikuwa wamejaa shule, wanaanza kufuga ng'ombe ndio wasome. Lakini jana usiku, kwa kiburi ambayo tumeambiwa imeletwa na investors, anajiita investors in quotes, na ni watu wa kiburi sana, wanasema wamepewa license ya kuchimba bila document, sio license yao imeandikwa kwa kichwa yao na roho zao, na ni wengi wamejaza hapa ati wanatoka North Eastern na hawasikizi mtu yeyote. County commissioner yetu by coincidence anatoka huko pia, anaitwa Khalif. By coincidence pia county police commander anaitwa Khalif, anatoka North Eastern. Hatuna shida na hawa, tumekuwa na wengi area hii tangu tuzaliwe, kama sio dio DC na inaishia hapo, lakini hakuna mtu alitangatanga na kuanza kukula mali ya hapa, jinsi ambavyo saa hii tumejionea. Nyuma yangu tumeambiwa kuna watu karibu wawili au watatu, nobody knows the number, wenye wamesibu hapa ndani. Tumeona ni confirmed watu wanne ama tano kufa dead. Saa hii imepelekwa mortuary, hapo hii dunia likatika. Wanafuna bila license, hawasikizi mtu yeyote. Tukiuliza ati wamepewa permission, rumors ati gavana West Pokot anajuana na hawa, ati na kuna mjumbe gold merchant, gold dealer, ati yeye ndiye protector ya hawa, mjumbe ya Pokot South. Pokot South ni mbali na Pokot Central mali tuko na Turkana South. Hii mtu ya Pokot South exceedingly very far kutoka hapa, over 80 kilometers. Anatangatanga mpaka hapa, ameleta hii watu ya Uria wamekuja kufanya hapa mining ya haramu. Tumeimba kupitia hao viongozi wetu, Senator Murgor, Mheshimiwa Moroto, please, kama serikali imekubali mining ifanywe, kwa hivyo proper procedure ya kuidentify investor iweko, public participation, viongozi wenyewe wajue, wapeane demands kama kutatengeneza hapa gold royalties, kiasi gani itaenda county, kiasi gani itabaki ward, kiasi gani itabaki village, kiasi gani the national government. Imeandikwa, iko kwa hiyo procedure. Na kabla haijachimbwa What is the safest methods of the discarding where harvest has been done? Kwa mashimo kama hii mmechuna, mmetoa gold. Sheria inasema lazima ufunike, rehabilitation, ile miti mling'oa, mnapanda ngine na mnafunga waya ndio muende kwingine hiyo area imee, kwa sababu hapo watu wanaishi hapa, watakuja kupanda baadaye. Hakuna mtu amesikia. Mheshimiwa Murkomen ameongea, hakuna mtu nasikia. Mheshimiwa Moroto anaongea, hakuna mtu nasikia.
Lochakapong
Area MP Lochokopong Sigor ameongea mpaka kama mtu mwenye hakuna mtu mwenye anasikiza yeye, na alichaguliwa na watu wengi.
Sigor.
Alafu mnaenda kusikiza a conman confirmed, mtu mwenye anauza mali ya watoto yake, mali ya bibi yake, mali ya ukoo yao, mali ya nchi bila kuuliza mtu. Huyo mtu anaitwa pure conman, hata hajihesabu kama ako hai. So kwa ufupi niseme ya kwamba maslahi yetu ni moja, tuone nchi ya Kenya iheshimiwe, in particular West Pokot hapa iheshimiwe. Tusitumie fujo na kuingiza siasa chafu. Kuna kasiasa sasa nasema ati oh, Professor Lonyang'apuo, Senator Murkomen, Mheshimiwa Moroto ati wameshikana siku hizi, wako na group yao inaitwa 5G, Rael, Women Rep, Lochokopong, mjumbe na hao wengine. Tunapoongea tunaongea kwa niaba ya watu, including hii watu wenye nakataa sisi ni watu wetu. Nani ajui Kachapin ni wetu? Ni gavana West Pokot. Nani ajui Pkosing? Ni Mpokot, ni wetu. Mbona wanajifanya watu wanaelewa mengi kuliko sisi? So tumekuja tu halali hapa tuseme tumepoteza watu wengi, poteza watu wengi. Na Wakenya tukiongea hivi hatusemi kwa sababu ya ukabila. Kwa nini tunadharauliwa saizi hii ya kwamba viongozi wetu hawasikizwi? Tumesema hii tabia ishe, procedure ya ku harvest itakuja baadaye. Kama hii watoto wajaenda shule, imagine hii ndio tunategemea hii group. Baada ya mwaka 15, 20, 30 watakuwa wamesoma kama hii wajeuri. Hii group wanauza nchi yetu, Wapokoti wawili watatu. Hii watoto baada ya mwaka 30 watakuwa size na hawa. Tutaanza sasa kuamini sababu engineers wako pale, chemical engineer, structural engineer, kila mtu yuko hapo na doctors. Imagine nasikia watu wamepelekwa leo, wengine kufa barabarani sababu hakuna daktari hapa na hakuna dawa mahospitali, sababu viongozi wamechelewa na kupotea. Lastly, mimi kama aliyekuwa governor ya West Pokot, mimi sina aibu kusema governor ya saa hii ametuaibisha. Niseme ama nisiseme? Kwa nini hajakuja kulia hapa? Watu wanapiga hapa kama ndege, mdomo pata tata tata. Watu wameumia, wapi gavana, wapi gavana na akuji. Kwani huyu jamaa alisaini nini wakati alikula kiapo? Alisaini kitu gani? Aimbe leo ati sasa profesa ameanza siasa. Sasa nimeanza formally siasa ya kuokoa watu. Asanteni sana. Sikiza vile viongozi watasema. Malori yote ya kubeba mchanga, dozers yote, excavators yote na ilikimbia mbio na kwenda kujificha kwa polisi na kwa jeshi hapa Turkwel. Wameogopa nini hapa?
Wakuja watu, wakuja watoe watu.
Watu wamekufa na wakatoroka mbio kwenda kujificha kwa polisi na kwa jeshi. Yamaanisha serikali kuu kupitia security, internal security, kuna kitu wanajua. Mbona wakora wamekimbia mbio na kwenda kujificha kule? Kama ingekuwa accident ya kawaida, wangekuwa hapa karibu, tungeulizana, oh, ilitokezaje? Kwani wameenda kujificha pale na maprados yao yote, na kupata prado pande hii ni ngumu, na raia we nayo. It means hii group yenye iko hapa is not ordinary. Risasi na bunduki ya Kenya nachunga hawa na nakataa kuchunga hii watu. Hiyo ni swali kubwa sana na lazima tupewe jawabu. Asante.